Namshukuru Mungu, asubuhi kumekucha vizuri. Mungu atusaidia. Niko poa.
Uko poa eh?
Vipi wewe?
Niko poa tu. Naomba tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu bwana. Game ya juzi mnafungwa na mtani wenu. Wewe nini ambacho ulikipata kwenye timu yako? Una matumaini na timu au inakuwaje?
Kwa mchezo wa juzi kwanza, kwa hususan sisi mashabiki wa Simba ambao wenye kujielewa na kujitambua, ni matokeo ambayo tulishazoea, matokeo ambayo sio mapya kwetu sisi, ni matokeo ambayo kisaikolojia tayari yani tumeshajijenga ukomavu, unaona eh? Tumeshazoea kwamba kufungwa na Yanga ni kitu cha kawaida, unaona eh? Kwa sababu unapoenda kucheza mchezo wenye kuhitaji kwamba mmoja lazima ashinde, kwamba ni wewe huwezi ukaenda pale kwa matokeo ya kusema naenda kushinda. Unaenda na matokeo ya kuona kwamba tunaenda kushindana. Umeshinda sawa, hujashinda sawa. Unaona? Kwa hiyo ukienda na matokeo ya kusema bwana tunaenda kushinda, katufunga Yanga mara tano mfululizo, hii leo tunaenda kufunga. Hapana. Matokeo ya mchezo haiko hivyo. Kwa sababu Yanga mwenyewe anajiandaa kwenda kufanya nini? Kutafuta matokeo. No, na hili sio kwa Yanga tu, kwamba mpinzani yeyote unakwenda kukutana naye sio lazima aende akashinde Simba. Unaona? Simba inaenda kutafuta na mwenzake anaenda kutafuta. Kwa hiyo atakayepata ndio kafanikiwa. Kwa hiyo kwa matokeo ya juzi, kwa upande wangu nilishajiandaa kisaikolojia nayo tumekuwa wakomavu katika hilo. Unaona? Mashabiki wa Simba tusingekuwa wakomavu, mimi nakuhakikishia tungekuwa kama na roho nyepesi kama za wenzetu, wallahi hii nchi sasa hivi ipo kwenye machafuko.
Inasemekana yani Simba akifungwa hadi mama ntilie nje ya uwanja Mkapa analalamika pilau nyama linauzwa jelo bwana.
Hayo ni maneno yao wao, lakini mimi ninavyoamini ni kwamba mama ntilie anakuwa na msingi.
Anazila kula anasema.
Unaona? Hawezi kuuza chakula kwa shilingi 500 ikiwa yeye mchele amenunua shilingi 2000. Unaona? Ni kitu ambacho wao wameongea tu kwamba wameamua labda kuichafua Simba kwamba bana labda Simba waone ndo ikija sijui ikishaharibu basi na inatuharibia na sisi. Hiyo mimi siwezi nikaona kwamba ni sababu ya msingi kwamba eti kapoteza Simba alafu wao ndio washushe bei ya chakula ambacho wamegharamia mchele, wamegharamia mafuta, wamegharamia mboga na kadhalika. Kwa hiyo alafu unakuja kuuza kwa shilingi 500 ni kitu ambacho wao wameamua tu kwamba bana tuongee hivi ili kitu kiende hewani.
Wanasema yani ni kawaida kila akifungwa Simba tofauti na akifungwa Yanga. Kila akifungwa Simba mashabiki wanagoma kula. Kwa hiyo inabidi chakula kiuzwe kwa hela ndogo ili kuwavutia watu wale. Inaonekana ni tabia yenu komavu hiyo kwa mama ntilie wanasema wa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na ndio kitu ambacho nasemaje kwamba ni kitu ambacho si sahihi, kwa sababu mama ntilie asilimia kubwa anategemea mashabiki ambao wanaingia uwanjani. Unaona? Kwa hiyo huwezi kuingia uwanjani na njaa. Unaanza kula chakula, unaingia uwanjani. Kwa hiyo unaanza kula kabla ya mchezo. Sasa unawezaje kupata matokeo ndipo chakula kidode? Haiwezekani kwamba unakula ukishamaliza kula ndio unaingia uwanjani ukiwa umeshiba. Ndani mle unapata chakula. Ndani kama wanauza chakula manake wewe utakula hata kabla ya kwenda kuangalia mchezo. Unaona? Kwa hiyo swala hilo mimi sioni kama ni la msingi sana walizungumza.
Baada ya mechi ulikula pale?
Mimi baada ya mechi, mimi kwanza nakula kabla ya mechi. Nakula naingia uwanjani. Unaona? Na nikitoka, na kama nilivyokuambia kwamba bangu sisi mashabiki wa Simba ni wakomavu. Unaona? Sisi mashabiki wa Simba ni wakomavu hususan tunapokuja kupata matokeo mabovu mbele ya Yanga, kwa sababu sasa hivi utamlaumu nani? Viongozi ndio ambao tulishapigia kelele kwamba bana viongozi waachie ngazi. Timu imewapalia. Unaona? Bado wanang'ang'ania, tutamnyoshia kidole nani sasa hivi? Hatuna kumnyoshia kidole. Timu imefanya usajili, wachezaji ni wazuri, ndio kwanza ni ufunguzi wa ligi umeanza. Unaona? Kwa hiyo tutamlaumu kocha, tutamlaumu mchezaji, hayo yote ni bure. Ndio kwanza mchezo wa kwanza. Unaona? Kwa hiyo sisi mashabiki inabidi tuwape nguvu wachezaji, tuwape nguvu mashabiki na ni viongozi wetu ili waendelee kupambana kuhakikisha timu inafika pale tunapotaka sisi. Kwa mchezo wa ngao ya jamii, asinyoshewe kidole kocha, asinyoshewe kidole kiongozi, asinyoshewe kidole mtu yeyote, kwa sababu ni mchezo ambao ulikaa kama ni fainali na mtu yeyote ashinde. Haikuwa na ulazima kushinda Simba kwa upande wangu.
Kwa hiyo tuachane. Unakumbuka mwisho wa msimu kuna press ilitishwa na kina Dr. Mohamed na mimi nilikuwa mmoja wao, nilienda. Wakawa wanalalamikia swala la uongozi na wewe ukasema unasimama upande wa kina Dr. Mohamed. Kwa hiyo hichi kinachoendelea sasa hivi, kwa wewe unaamini bado uongozi wako uko fresh, si ndio? Maanake mara kwanza ulikuwa unaona uongozi kwamba uko sawa. Kwa hiyo hii kupoteza poteza kwa Yanga mnaona ni sawa sasa hivi uongozi umekaa sawa au imekuwaje baada ya kurudishwa Barbara na magoli kwenye nafasi kubwa au inakuwaje?
Mimi naweza nikasema kwamba viongozi hawachezi mpira.
Wanaocheza pale ni wachezaji. Wachezaji 11 au 11. Wenye kukupa matokeo peke yake ni wachezaji. Viongozi tunawalaumu kwa sababu wao ndio wasimamizi wa timu. Wanairatibu vipi timu kwenda, kwa sababu ndio maana ukaambiwa kwamba kuna timu, kuna kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi inasimamiwa na viongozi. Kwa hiyo kama kamati ya ufundi haifanyi vizuri, basi sisi tunategemea nguvu za wachezaji uwanjani. Sasa tukimlaumu kiongozi, tukimlaumu sijui kocha, hiyo ni huruka ya shabiki. Shabiki kazi yake anapoumia ni kuongea. Kwa hiyo tutaongea, lakini matokeo ndio yamesha kuwa hayo. Kiongozi hawezi kuingia uwanjani akaongea akatupa matokeo sisi. Kinachotakiwa ni kwamba wachezaji waangalie mashabiki wanaumiaje. Unaona? Viongozi nao sio kwamba hawaumii, wanaumia. Unaona? Ingawa tunaonyesha vidole kwamba bwana nyinyi ni masnichi sijui nini, lakini nao wanaumia kwa sababu ni moja ya timu. Unaona? Kwa hiyo mimi nikisema kwamba sijui tu viongozi sijui hawako vizuri, sijui wako vizuri, hapana. Kwa sababu viongozi wanaweza kawa tukasema kwamba wako pamoja, na ndio maana wamefanya usajili wa maana. Usajili usingefanyika huu, maana yake tungeamini kwamba kweli pale ndani kuna matatizo. Lakini usajili umefanyika wa maana. Viongozi kwenye upande wa mwekezaji katengua. Unaona? Sasa mimi sioni kama ametengua. Kwanza kwa upande wangu sioni kama Mo ametengua. Kwa sababu ili utengue, kuna watu ambao wanaipenda Simba na wanaojua mpira na wanaochungwa na Simba, wako nje ya Simba. Unaona? Wanaweza wakaipigania Simba ikafika mahali ambapo wana Simba wanataka. Lakini yeye alichokifanya katoka nafasi ile afa akawachukua watu wake akawaleta, lakini manake mzunguko ni ule ule. Hawana plani B ya kusema tuwalete wachezaji viongozi wengine ambao hawahusiani kabisa na Simba, lakini wanaipenda Simba na wana uwezo wa kuipigania Simba. Hicho kitu hakipo. Unaona? Kwa hiyo alichokifanya Mo ni kuchota maji baharini na kwenda kumwaga mtoni. Unaona? Sababu ni mzunguko ni ule ule. Angewaleta wengine kama yani labda yani agende, sababu si tunaona wachambuzi wengi ambao wao wana talent na mpira, aende akawachukue kwamba bwana wewe nikikweka sekta hii utaipigania Simba na utaongea mambo yataenda. Unaona? Lakini unamchukua mtu unamtoa nafasi ile unamleta nafasi, yani mjumbe unaenda kumpa nafasi hii huyu, sasa pale bado hajapangua na kikosi.
Kwa hiyo inaonekana hiyo mzunguko wa viongozi wote hamna hata mmoja, wote wanasumbuliwa na watu wawili, Arafat Haji na Engineer Hersi mpaka sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo bado hamjapata kichwa ambacho kinaweza kuwasumbua hao watu wawili.
Ndio maana nikasemaje, kichwa pekee ambacho kinaweza kikamsumbua Engineer na Arafat ni wachezaji uwanjani, kwa sababu Engineer na Arafat haingii uwanjani kwenda kucheza mpira. Yeye anakaa jukwani anaangalia alichowatuma wachezaji wake. Kwa hiyo wachezaji wa Simba waoneshe uwezo wa kile kilichofanya viongozi wa Simba, waende wakawachukue na kuwaleta huko kuipigania logo ya Simba. Unaona? Kwa hiyo Arafati na yeye sijui na engineer, wale sisi wale watapewa tu kwamba bana ni viongozi bora. Wamesimamia Yanga inapofanya kwenye michuano yake, inafanya vizuri, inafanya kila kitu, unaona, kuwaridhisha viongozi na mashabiki. Unaona? Sasa upande wa Simba viongozi tunao, na si kwamba eti viongozi wabovu, hapana. Ni viongozi waadilifu na wenye weledi, na ndio maana wanatuletea wachezaji ambao sisi tukikohoa tu wao wanatuletea, tukikohoa wanatuletea. Unaona? Kwa hiyo kama wanaleta wachezaji wanaotaka sisi mashabiki, pia na wao wenyewe wanawapendekeza, wanaleta na wanatuonesha kile wanachokifanya. Kwa hiyo viongozi hawana dhambi, wanafanya kazi vizuri, na sisi tunaridhia na usajili wao wanaofanya. Wachezaji ndio wao wenye haki ya kuangalia kwamba bana, hapa tunaenda kuipigania logo. Hawa mashabiki waliojaa wanakuja kuiangalia Simba inafanya nini. Tumepoteza mara 5 mfululizo, tumepoteza mara 6 mfululizo. Leo tunaenda kukutana na mtani wa jadi ambaye yeye anawanyima raha mashabiki mtaani. Tufanye chochote kile, tuvuje jasho la damu kuhakikisha mashabiki wanarudi kwenye furaha. Unaona? Sasa uwe mchezaji kama unashindwa kujitoa, unapata nafasi huzitumii, mwenzako anapata nafasi hata kama ni magumashi, lakini madam mwamuzi kakwambia kati, tayari ndio timu ushaikosti. Nafasi unayoipata itumie. Uone kama mashabiki kule jukwani watarudi wanyonge. Tutaamsha popo mwanzo mwisho, kwa sababu tunajua timu yetu imefanya kile ambacho sisi tunakitaka. Unaona? Lakini kama mtu unaenda pale unacheza tu kwamba bana, yani mimi hapa yani unachokifanya ukielewi, unafikiria pesa kwamba bana Jeruti kaahidi milioni 100, clean sheet sijui goalkeeper milioni 10, unaenda pale unafikiria hela. Huwezi kutupa kitu ambacho sisi tunakitaka. Huu unakuwa ni mchezo wa kamari.
Air Force, nikuulize kitu. Baada ya jezi zenu kutoka masuala ya wanaskani watu, katokea Watu wakawa na wakejeli sana, masa oh, kuskani sijui mechi ya Simba na Yanga mtamskani Pacome, wakawafunga. Kaona jana viongozi wa Yanga, baadhi ya mashabiki wakubwa na nguli wa Yanga wakaanza kubandika stika za kuskani zile sehemu yote ambayo kiskani inatokea matokeo ya Yanga na Simba yale sita yote waliofunga. Wewe huu unaitafsirije kama ni wanawakejeli zaidi au washawachukulia manake? Na kwenye moja ujumbe wao unasema mmekuwa mlenda, labda wewe una maoni gani kuhusiana na hii issue wanaofanya Yanga? Manake wanafika hadi kwenye jengo la Simba wanabandika.
Kwanza kwangu mimi naona kama ni swala la ushamba tu, kwa sababu sio kwamba kila anachokifanya Simba wewe uende ukakilipize. Hiyo mimi kwangu mimi imekaa kama ni ushamba, kwa sababu yani kila anachokifanya Simba wewe unaenda kukijibu, kila anachokifanya Simba unaenda kukijibu. Hicho kwangu mimi hakijakaa kisoka, kimekaa kwenye yani ushamba zaidi. Kwa upande wangu mimi ndivyo ninavyotafsiri hicho kitu ya kuskani matokeo. Hiyo mimi haiwezi kaniumiza, kwa sababu ndo mnapita mule mule kwenye kuiga kwamba Simba anaskani jezi zake, unaona, inakuletea kampuni iliyotengeneza jezi ya dola, unaona, alafu wewe unaenda kuskani eti unaleta matokeo, maana yake tayari umetembea mule mule alipopita Simba. Kwa hakuna utakachokifanyia ikaonekana ni kipya, kwamba sisi tunahamasika kwamba hapa Yanga kafanya hiki, jamaa wana akili sana, yaani wamekurupusha hichi kitu, si tuige, sio dhambi. Lakini kama wao wanaiga kwenda kuskani alafu yanakuja matokeo, huo ni ushamba tu, wanapita mule mule ambapo Simba wamepita.
Kwa kitengo cha habari cha Yanga kina ubunifu.
Kitengo cha habari cha Yanga hakina ubunifu. Hakina ubunifu kwa sababu kingekuwa kina ubunifu wangebuni kitu sisi tukakiona ni kipya, lakini kile kinachobuniwa na Simba ndicho wao sasa wanakichukua na kukibrandi. Kwa hiyo ina maana wao tayari yani wameshaonekana kwamba bwana wabunifu wako Simba, wao wanafanya kazi ya kubrandi. Kwa hiyo wajitahidi, labda engineer amtafute mbunifu, unaona, aende pale kwamba bwana, sikiliza, mwaka huu tunataka utubunie kitu kutokana na kwenda ufunguzi wa jezi au labda siku ya mwananchi, sijui tunakuja na slogan hii sijui nini. Kwa hiyo engineer mtafute mtu ambaye atakuwa mbunifu wa hivyo vitu, lakini wa kumtegemea Likomwe hawezi kuwa mbunifu yule hata siku moja.
Kwa kumalizia mchezo wenu dhidi ya Yanga, wanasema wenyewe sasa hivi wamewafunga mara sita, wanasema zinaenda hadi 10 na wana mbili za uhakika kwenye msimu huu, wana pointi 6 juu yenu, yaani wana uhakika wa hivyo. Wewe una maoni gani?
Kwa matokeo ya juzi wao lazima watatembelea katika hizo, kwamba tumeshawafunga mara sita, wameshindwa kuelewa kwamba timu ipo kwa ajili ya ushindani. Sawa, wewe umeshamfunga mara sita, hiyo imepita, unachokiangalia kinachokuja, je, itawezekana? Kwa hiyo wewe kama wanatembelea katika mazingira ya kukalili kwamba bwana tutawafunga mara saba mara nane, sawa, kwa sababu wameshapata matokeo. Kwa hiyo hilo sasa hivi litatolewa jibu pale tutakapokuja kukutana, ndipo itapatikana jibu kwamba bana watu wana uwezo wa kutufunga mara saba mfululizo au wao wameachia pointi 3 kwa mpinzani wake. Lakini wakijinasibu sasa hivi kwamba sijui kuna pointi 6 kwenye ligi, sawa, hayo ni maneno tu ambayo wao wameshaamua kuongea, lakini dakika 90 za ligi kuu ndizo zitakazoamua kama Simba ashinde au Yanga ashinde au agawane pointi, kwa sababu timu zote zitakuwa kiushindani.
Kwa hiyo ni kana kwamba kwenye sajili zenu hizi, wewe nani ambao unamuona huyu kweli huyu mtu katika mechi ambayo hii mlioiangalia ya juzi, unaona at least atawasaidia na mna matarajio kufanya makubwa kama mlivyofanya shirikisho msimu uliopita, yaani kwenye klabu bingwa tukaona mko mbali, au unaonaje? Au ndio unaona ni yatakuwa yale yale ya mzee wa robo kama inavyokuwa kwenye klabu bingwa?
Kwanza katika usajili, sekta ya usajili naweza nikasema usajili wote uliofanyika ni bora kwangu mimi, kasoro mtu huyu mimi labda kwa jicho langu, kwa sababu mimi sio mtu sijui mpira labda, lakini kwa jicho langu nimeona kwamba usajili huu Simba tumefeli. Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni forward ambaye ameletwa Simba kutoka Singida, lakini alichokuwa amekifanya pale Singida mimi sidhani, sioni kama anakuja kukifanya Simba, kwa sababu Simba tulimchukua mchezaji mmoja na hisi yeye alikuwa Akban, kama unamkumbuka kitu kama hicho. Sasa yule mchezaji alianza kwanza Simba. Alikuja Simba akatoka akaenda sijui Zanzibari, alipotoka Zanzibari akaenda Coastal Union. Kule akakiwasha sana, unaona, akakiwasha akaonekana bonge la kiungo, tukamchukua.
Aliporudi hakufanya chochote kile. Unaona? Ikaonekana bado Simba inaendelea kumpalia. Sasa leo unakuja kumchukua Jonathan Sowah kwa kumuona kwamba anafanya vizuri wapi? Singida. Bila kujua kwamba huyu anakuja kucheza, anachezea timu ya Singida. Je, akija Simba atakupa kila alichokitoa atachokionyesha Singida? Huu ndio wasiwasi wangu. Nilipokuja kumuona siku ya Simba Day, nimegundua kwamba Jonathan Sowah ni mzito. Unaona? Sijui kama wao labda wameliona hilo, kwa sababu kila mtu ana jicho lake. Mimi nimeona kama Jonathan Sowah ni mzito. Hata kama ni mfungaji mzuri anapopata nafasi, ila ni mzito. Yaani umemtoa Ateba, umemleta Ateba part 2. Unaona? Yaani sioni kama yani atatuvusha kwenye nchi ya ahadi. Mimi sioni, kwa sababu alichonionyesha tu ameanza kunipa wasiwasi. Ameanza kunipa wasiwasi. Unaona? Kwa hiyo kwa usajili kama usajili kwa wachezaji wengine wote waliosajiliwa, kwa kuwa hawakupewa bado hawajapewa nafasi zile, unaona, na ndo kwanza michuano inaanza. Mimi kwa upande wangu najipa matumaini. Najipa matumaini kwa sababu tumeangalia michezo miwili ambayo imekuwa ni live kabisa, tukaishuhudia kwa macho yangu kama Simba Day na juzi tumeangalia tumecheza na mtani wetu, wameperform vizuri wachezaji wetu fresh. Yaani isingekuwa makando kando ya waamuzi, kwa sababu mpira wetu wa Tanzania bado waamuzi wataendelea kunyoshewa vidole mpaka dunia inaisha. Unaona? Wataendelea kunyoshewa vidole mwanzo mwisho. Sasa hili jambo hili la waamuzi, kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tayari tumeshajenga kisaikolojia kwamba bana waamuzi wetu ni zero. Tunaenda kupambana, tukishinda sawa, tujashinda fresh, lakini waamuzi,
Arajiga aliwachinja kwani?
Arajiga kama mwamuzi wakati ana uwezo wa kutoa maamuzi yoyote tofauti na maamuzi ya kibendera pembeni. Sawa. Ikiwa unaona kabisa tukio Pacome anaingilia mchezo ambao tayari alishaonekana ameotea, tena mbele ya mwamuzi pale, huwezi kumsubiri kibendera. Wewe toa maamuzi yako kama mwamuzi wakati. Kwa hiyo watu wengi wanamnyoshea mkono kidogo mwamuzi wa pembeni mkono kwamba bana eti sijui yeye ndio ilibidi anyoshe kibendera kuonesha ni offside, lakini sawa, offside ipo. Huyu wa katikati, wakati Pacome anaingilia mchezo hakuona hilo tukio, sikaliona. Kwa hiyo waamuzi wote kwa upande wangu nimeona ni waamuzi ambao hawana mapenzi na mpira wa Tanzania.
Mangungu mara mwisho anaondoka pale alisema tulikubaliana waamuzi watoke nje, hii imekuwaje sasa?
Na ni kama amezungumza engo hiyo ni sahihi, kwa sababu kama watu mshakubaliana kwamba bana inapokutana dabi waitwe waamuzi kutoka nje, alafu umeenda kinyume na makubaliano yenu, ni wazi kabisa kwamba ni matokeo mnakuwa mmeshaandaa kwamba bana sisi hapa tunaenda, lakini huyu lazima akapoteze. Unaona? Lakini kama umeshakubaliana kwamba bana tunaleta mwamuzi kutoka nje, ile dabi iliyopita wamechezesha wachezaji waamuzi wengine, si ndio? Hakuna shabiki yeyote ambaye ameongea. Hakuna. Lakini leo anakuja kuchezesha mwamuzi kutoka ndani, watu washaanza kumnyoshia kidole. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari mpira wetu umeshaingia kwenye mahaba, na sio leo tu, tangu kitambo. Mpira wetu, yani mwamuzi atakayeingia na damu ya Simba, ana damu ya Yanga. Kwa hiyo kuinyonga timu yake inakuwa ni vigumu. Kwa lazima matukio ambayo yataikosti timu yake hawezi kupuliza filimbi. Lazima ataibeba tu timu yake ili ifanye kitu ambacho mashabiki wake watalizika nacho.
Asante sana bwana Air Force, umenipa interview nzuri.
Asante, nashukuru ndugu yangu.
Haina no. Chanza hapo. Haya, habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Leo niko na shabiki wa Simba maarufu kwa jina la Air Force. Sasa Air Force anataka kutoa mtazamo wake kwa juu kilichoendelea kutokana na michezo na maneno ya watu wengi kutokana na Simba kupoteza. Bwana za asubuhi mzee Air Force.
Namshukuru Mungu, asubuhi kumekucha vizuri. Mungu atusaidia. Niko poa.
Uko poa eh?
Vipi wewe?
Niko poa tu. Naomba tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu bwana. Game ya juzi mnafungwa na mtani wenu. Wewe nini ambacho ulikipata kwenye timu yako? Una matumaini na timu au inakuwaje?
Kwa mchezo wa juzi kwanza, kwa hususan sisi mashabiki wa Simba ambao wenye kujielewa na kujitambua, ni matokeo ambayo tulishazoea, matokeo ambayo sio mapya kwetu sisi, ni matokeo ambayo kisaikolojia tayari yani tumeshajijenga ukomavu, unaona. Ila kitu ambacho tunachokiangalia ni kwamba Simba ipo na usajili uliofanyika haujafanyika kwa ajili ya kupambana na Yanga, unaona.
Simba ni timu ambayo ipo kwa ajili ya mambo mengi sana. Umeelewa? Tuna michuano ambayo hiyo ndio tuna focus nayo. Klabu bingwa, ligi kuu na CRDB, kitu kama hicho. Unaona? Kwa hiyo kwa matokeo ya juzi kwa upande wangu na wengine wenye kujitambua na kujielewa, unaona, na wapenzi wa mpira, ni matokeo ya kawaida sana.
Umeongea hapa kauli yako ya mwanzo umesema kwamba mshazoea, yani mmeshazoea kufungwa na Yanga au hujafafanua vizuri.
Tumeshazoea kwamba kufungwa na Yanga ni kitu cha kawaida. Unaona? Kwa sababu unapoenda kucheza mchezo wenye kuhitaji kwamba mmoja lazima ashinde, kwamba ni wewe huwezi kuenda pale kwa matokeo ya kusema naenda kushinda. Unaenda na matokeo ya kuenda kwamba tunaenda kushindana. Umeshinda sawa, hujashinda sawa. Unaona? Kwa hiyo ukienda na matokeo ya kusema bwana tunaenda kushinda, katufunga Yanga mara 5 mfululizo, hii leo tunaenda kufunga. Ah, hapana. Matokeo ya mchezo haiko hivyo. Kwa sababu Yanga mwenyewe anajiandaa kwenda kufanya nini? Kutafuta matokeo. Unaona, na hili sio kwa Yanga tu, kwamba mpinzani yeyote unakwenda kukutana naye sio lazima aende akashinde Simba. Unaona? Simba inaenda kutafuta na mwenzake anaenda kutafuta. Kwa hiyo atakayepata ndio kafanikiwa. Kwa hiyo kwa matokeo ya juzi kwa upande wangu nilishajiandaa kisaikolojia nayo tumekuwa wakomavu katika hilo. Unaona? Mashabiki wa Simba tusingekuwa wakomavu, mimi nakuhakikishia. Tungekuwa kama na roho nyepesi kama za wenzetu. Wallahi hii nchi sasa hivi ipo kwenye machafuko.
Inasemekana yani Simba akifungwa hadi mama ntilie nje ya uwanja Mkapa analalamika pilau nyama linauzwa jelo bwana.
Hayo ni maneno yao wao, lakini mimi ninavyoamini ni kwamba mama ntilie anakuwa na msingi.
Wanazila kula wanasema.
Unaona? Hawezi kuuza chakula kwa shilingi 500 ikiwa yeye mchele amenunua shilingi 2000. Unaona? Ni kitu ambacho wao wameongea tu kwamba wameamua labda kuichafua Simba kwamba bana labda Simba waone ndo ikija sijui ikishaharibu basi inatuharibia na sisi. Hiyo mimi siwezi nikaona kwamba ni sababu ya msingi kwamba eti kapoteza Simba alafu wao ndio washushe bei ya chakula ambacho wamegharamia mchele, wamegharamia mafuta, wamegharamia mboga na kadhalika. Kwa hiyo alafu unakuja kuuza kwa shilingi 500. Ni kitu ambacho wao wameamua tu kwamba bana tuongee hivi ili kitu kiende hewani.
Wanasema yani ni kawaida kila akifungwa Simba tofauti na akifungwa Yanga. Kila akifungwa Simba mashabiki wanagoma kula. Kwa hiyo inabidi chakula kiuzwe kwa hela ndogo ili kuwavutia watu wale. Inaonekana ni tabia yenu komavu hiyo kwa mama ntilie wanasema wa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na ndio kitu ambacho nasemaje kwamba ni kitu ambacho si sahihi, kwa sababu mama ntilie asilimia kubwa anategemea mashabiki ambao wanaingia uwanjani. Unaona? Kwa hiyo huwezi kuingia uwanjani na njaa. Unaanza kula chakula, unaingia uwanjani. Kwa hiyo unaanza kula kabla ya mchezo. Sasa unawezaje kupata matokeo ndipo chakula kidode? Haiwezekani kwamba unakula ukishamaliza kula ndio unaingia uwanjani ukiwa umeshiba. Ndani mle unapata chakula. Ndani kama wanauza chakula manake wewe utakula hata kabla ya kwenda kuangalia mchezo. Unaona? Kwa hiyo swala hilo mimi sioni kama ni la msingi sana walizungumza.
Baada ya mechi ulikula pale.
Mimi baada ya mechi, mimi kwanza nakula kabla ya mechi. Nakula naingia uwanjani. Unaona? Na nikitoka, na kama nilivyokuambia kwamba bangu sisi mashabiki wa Simba ni wakomavu. Unaona? Sisi mashabiki wa Simba ni wakomavu hususan tunapokuja kupata matokeo mabovu mbele ya Yanga, kwa sababu sasa hivi utamlaumu nani? Viongozi ndio ambao tulishapigia kelele kwamba bana viongozi waachie ngazi. Timu imewapalia. Unaona? Bado wanang'ang'ania, tutamnyoshia kidole nani sasa hivi? Hatuna kumnyoshia kidole. Timu imefanya usajili, wachezaji ni wazuri, ndio kwanza ni ufunguzi wa ligi umeanza. Unaona? Kwa hiyo tutamlaumu kocha, tutamlaumu mchezaji, hayo yote ni bure. Ndio kwanza mchezo wa kwanza. Unaona? Kwa hiyo sisi mashabiki inabidi tuwape nguvu wachezaji, tuwape nguvu mashabiki na ni viongozi wetu ili waendelee kupambana kuhakikisha timu inafika pale tunapotaka sisi. Kwa mchezo wa ngao ya jamii, asinyoshewe kidole kocha, asinyoshewe kidole kiongozi, asinyoshewe kidole mtu yeyote, kwa sababu ni mchezo ambao ulikaa kama ni fainali na mtu yeyote ashinde. Haikuwa na ulazima kushinda Simba kwa upande wangu.
Kwa hiyo tuachane, unakumbuka mwisho wa msimu kuna press ilitishwa na kina Dr. Mohamed na mimi nilikuwa mmoja wao nilienda. Wakawa wanalalamikia swala la uongozi na wewe ukasema unasimama upande wa kina Dr. Mohamed. Kwa hiyo hichi kinachoendelea sasa hivi, kwa wewe unaamini bado uongozi wako uko fresh, si ndio? Maanake mara kwanza ulikuwa unaona uongozi kwamba uko sawa. Kwa hiyo hii kupoteza poteza kwa Yanga mnaona ni sawa sasa hivi uongozi umekaa sawa au imekuwaje baada ya kurudishwa Babla na magoli kwenye nafasi kubwa au inakuwaje?
Mimi naweza nikasema kwamba viongozi hawachezi mpira. Wanaocheza pale ni wachezaji. Wachezaji 11 au 11. Wenye kukupa matokeo peke yake ni wachezaji.
Viongozi tunawalaumu kwa sababu wao ndio wasimamizi wa timu. Wanairatibu vipi timu kwenda, kwa sababu na ndio maana ukaambiwa kwamba kuna timu, kuna kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi inasimamiwa na viongozi. Kwa hiyo kama kamati ya ufundi haifanyi vizuri, basi sisi tunategemea nguvu za wachezaji uwanjani. Sasa tukimlaumu kiongozi, tukimlaumu sijui kocha, hiyo ni hulka ya shabiki. Shabiki kazi yake anapoumia ni kuongea. Kwa hiyo tutaongea, lakini matokeo ndio yamesha kuwa hayo. Kiongozi hawezi kuingia uwanjani akaongea akatupa matokeo sisi. Inachotakiwa ni kwamba wachezaji waangalie mashabiki wanaumiaje. Unaona? Viongozi nao sio kwamba hawaumii, wanaumia. Unaona? Ingawa tunaonyesha vidole kwamba bwana nyinyi ni masnichi sijui nini, lakini nao wanaumia kwa sababu ni moja ya timu. Unaona? Kwa hiyo mimi nikisema kwamba sijui tu viongozi sijui hawako vizuri, sijui wako vizuri, hapana. Kwa sababu viongozi wanaweza wakawa tukasema kwamba wako pamoja na ndio maana wamefanya usajili wa maana. Usajili usingefanyika huu, maana yake tungeamini kwamba kweli pale ndani kuna matatizo. Lakini usajili umefanyika wa maana. Viongozi kwenye upande wa mwekezaji katengua. Unaona? Sasa mimi sioni kama ametengua. Kwanza kwa upande wangu sioni kama Mo ametengua. Kwa sababu ili utengue, kuna watu ambao wanaipenda Simba na wanaojua mpira na wana uchungu na Simba, wako nje ya Simba. Unaona? Wanaweza wakaipigania Simba ikafika mahali ambapo wana Simba wanataka. Lakini yeye alichokifanya katoka nafasi ile afa akawachukua watu wake akawaleta, lakini manake mzunguko ni ule ule. Hawana plani B ya kusema tuwalete wachezaji viongozi wengine ambao hawahusiani kabisa na Simba, lakini wanaipenda Simba na wana uwezo wa kuipigania Simba. Hicho kitu hakipo. Unaona? Kwa hiyo alichokifanya Mo ni kuchota maji baharini na kwenda kumwaga mtoni. Unaona? Sababu ni mzunguko ni ule ule. Angewaleta wengine kama yani labda yani agende, sababu si tunaona wachambuzi wengi ambao wao wana talent na mpira. Aende akawachukue kwamba bwana wewe nikikweka sekta hii utaipigania Simba na utaongea mambo yataenda. Unaona? Lakini unamchukua mtu unamtoa nafasi ile unamleta nafasi, yani mjumbe unaenda kumpa nafasi hii huyu sasa pale bado hajapangua na kikosi.
Kwa hiyo inaonekana hiyo mzunguko wa viongozi wote hamna hata mmoja, wote wanasumbuliwa na watu wawili, Arafat Haji na Engineer Hersi mpaka sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo bado hamjapata kichwa ambacho kinaweza kuwasumbua hao watu wawili.
Ndio maana nikasemaje, kichwa pekee ambacho kinaweza kikamsumbua injinia na Arafat ni wachezaji uwanjani, kwa sababu injinia na Arafat haingii uwanjani kwenda kucheza mpira. Yeye anakaa jukwani anaangalia alichowatuma wachezaji wake. Kwa hiyo wachezaji wa Simba waoneshe uwezo wa kile kilichofanya viongozi wa Simba, waende wakawachukue na kuwaleta huko kuipigania logo ya Simba. Unaona? Kwa hiyo Arafati na yeye sijui na engineer, wale sisi wale watapewa tu kwamba bana ni viongozi bora. Wamesimamia Yanga inapofanya kwenye michuano yake, inafanya vizuri, inafanya kila kitu, unaona, kuwaridhisha viongozi na mashabiki. Unaona? Sasa upande wa Simba viongozi tunao, na si kwamba eti viongozi wabovu, hapana. Ni viongozi waadilifu na wenye weledi, na ndio maana wanatuletea wachezaji ambao sisi tukikohoa tu wao wanatuletea, tukikohoa wanatuletea. Unaona? Kwa hiyo kama wanaleta wachezaji wanaotaka sisi mashabiki, pia na wao wenyewe wanawapendekeza, wanaleta na wanatuonesha kile wanachokifanya. Kwa hiyo viongozi hawana dhambi, wanafanya kazi vizuri, na sisi tunaridhia na usajili wao wanaofanya. Wachezaji ndio wao wenye haki ya kuangalia kwamba bana, hapa tunaenda kuipigania logo. Hawa mashabiki waliojaa wanakuja kuiangalia Simba inafanya nini. Tumepoteza mara 5 mfululizo, tumepoteza mara 6 mfululizo. Leo tunaenda kukutana na mtani wa jadi ambaye yeye anawanyima raha mashabiki mtaani. Tufanye chochote kile, tuvuje jasho la damu kuhakikisha mashabiki wanarudi kwenye furaha. Unaona? Sasa uwe mchezaji kama unashindwa kujitoa, unapata nafasi huzitumii, mwenzako anapata nafasi hata kama ni magumashi, lakini madam mwamuzi kakwambia kati, tayari ndio timu ushaikosti. Nafasi unayoipata itumie, uone kama mashabiki kule jukwani watarudi wanyonge. Tutaamsha popo mwanzo mwisho, kwa sababu tunajua timu yetu imefanya kile ambacho sisi tunakitaka. Unaona? Lakini kama mtu unaenda pale unacheza tu kwamba bana, yani mimi hapa yani unachokifanya ukielewi, unafikiria pesa kwamba bana Jeruti kaahidi milioni 100, clean sheet sijui goalkeeper milioni 10, unaenda pale unafikiria hela. Huwezi kutupa kitu ambacho sisi tunakitaka. Huu unakuwa ni mchezo wa kamari.
Air Force, nikuulize kitu. Baada ya jezi zenu kutoka masuala ya wanaskani watu, katokea watu wakawa na wakejeli sana masa, oh, kuskani sijui mechi ya Simba na Yanga mtamskani Pacome, wakawafunga. Kaona jana viongozi wa Yanga, baadhi ya mashabiki wakubwa na nguli wa Yanga Wakaanza kubandika stika za kuskani zile sehemu yote ambayo ukiskani inatokea matokeo ya Yanga na Simba yale sita yote waliofunga. Wewe huu unaitafsirije kama ni wanawakejeli zaidi au washawachukulia? Manake na kwenye moja ujumbe wao unasema mmekuwa mlenda, labda wewe una maoni gani kuhusiana na hii issue wanaofanya Yanga? Manake wanafika hadi kwenye jengo la Simba wanabandika.
Kwanza kwangu mimi naona kama ni swala la ushamba tu, kwa sababu sio kwamba kila anachokifanya Simba wewe uende ukakilipize. Hiyo mimi kwangu mimi imekaa kama ni ushamba, kwa sababu yani kila anachokifanya Simba wewe unaenda kukijibu, kila anachokifanya Simba unaenda kukijibu. Hicho kwangu mimi hakijakaa kisoka, kimekaa kwenye yani ushamba zaidi. Kwa upande wangu mimi ndivyo ninavyotafsiri hicho kitu. Ya kuskani matokeo. Hiyo mimi haiwezi kaniumiza kwa sababu ndo mnapita mule mule kwenye kuiga kwamba Simba anaskani jezi zake, unaona, inakuletea kampuni iliyotengeneza jezi ya dola, unaona, alafu wewe unaenda kuskani eti unaleta matokeo, maana yake tayari umetembea mule mule alipopita Simba. Kwa hakuna utakachokifanyia ikaonekana ni kipya, kwamba sisi tunahamasika kwamba hapa Yanga kafanya hiki, jamaa wana akili sana, yaani wamekurupusha hichi kitu, si tuige, sio dhambi. Lakini kama wao wanaiga kwenda kuskani alafu yanakuja matokeo, huo ni ushamba tu, wanapita mule mule ambapo Simba wamepita.
Kwa kitengo cha habari cha Yanga kina ubunifu.
Kitengo cha habari cha Yanga hakina ubunifu. Hakina ubunifu kwa sababu kingekuwa kina ubunifu wangebuni kitu sisi tukakiona ni kipya. Lakini kile kinachobuniwa na Simba ndicho wao sasa wanakichukua na kukibrandi. Kwa hiyo ina maana wao tayari yani wameshaonekana kwamba bwana wabunifu wako Simba, wao wanafanya kazi ya kubrandi. Kwa hiyo wajitahidi, labda engineer amtafute mbunifu, unaona, aende pale kwamba bwana, sikiliza, mwaka huu tunataka utubunie kitu kutokana na kwenda ufunguzi wa jezi au labda siku ya mwananchi, sijui tunakuja na slogan hii sijui nini. Kwa hiyo engineer mtafute mtu ambaye atakuwa mbunifu wa hivyo vitu, lakini wa kumtegemea Likomwe hawezi kuwa mbunifu yule hata siku moja.
Kwa kumalizia mchezo wenu dhidi ya Yanga, wanasema wenyewe sasa hivi wamewafunga mara sita, wanasema zinaenda hadi 10 na wana mbili za uhakika kwenye msimu huu, wana pointi 6 juu yenu, yaani wana uhakika wa hivyo. Wewe una maoni gani?
Kwa matokeo ya juzi wao lazima watatembelea katika hizo kwamba tumeshawafunga mara sita, wameshindwa kuelewa kwamba timu ipo kwa ajili ya ushindani. Sawa, wewe umeshamfunga mara sita, hiyo imepita, unachokiangalia kinachokuja, je, itawezekana? Kwa hiyo wewe kama wanatembelea katika mazingira ya kukalili kwamba bwana tutafunga mara saba mara nane, sawa, kwa sababu wameshapata matokeo. Kwa hiyo hilo sasa hivi litatolewa jibu pale tutakapokuja kukutana, ndipo itapatikana jibu kwamba bana wale watu wana uwezo wa kutufunga mara saba mfululizo au wao wameachia pointi 3 kwa mpinzani wake. Lakini wakijinasibu sasa hivi kwamba sijui kuna pointi 6 kwenye ligi, sawa, hayo ni maneno tu ambayo wao wameshaamua kuongea, lakini dakika 90 za ligi kuu ndizo zitakazoamua kama Simba ashinde au Yanga ashinde au agawane pointi, kwa sababu timu zote zitakuwa kiushindani.
Kwa hiyo ni kana kwamba kwenye sajili zenu hizi, wewe nani ambao unamwona huyu kweli huyu mtu katika mechi ambayo hii mlioiangalia ya juzi, unaona at least atawasaidia na mna matarajio kufanya makubwa kama mlivyofanya shirikisho msimu uliopita, yaani kwenye klabu bingwa tukaona mko mbali, au unaonaje? Au ndio unaona ni yatakuwa yale yale ya mzee wa robo kama inavyokuwa kwenye klabu bingwa?
Kwanza katika usajili, sekta ya usajili naweza nikasema usajili wote uliofanyika ni bora kwangu mimi, kasoro mtu huyu mimi labda kwa jicho langu, kwa sababu mimi sio mtu sijui mpira labda, lakini kwa jicho langu nimeona kwamba usajili huu Simba tumefeli. Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni forward ambaye ameletwa Simba kutoka Singida, lakini alichokuwa amekifanya pale Singida mimi sidhani, sioni kama anakuja kukifanya Simba, kwa sababu Simba tulimchukua mchezaji mmoja na hisi yeye alikuwa Akban, kama unamkumbuka kitu kama hicho. Sasa yule mchezaji alianza kwanza Simba. Alikuja Simba akatoka akaenda sijui Zanzibari, alipotoka Zanzibari akaenda Coastal Union. Kule akakiwasha sana, unaona, akakiwasha akaonekana bonge la kiungo, tukamchukua. Aliporudi hakufanya chochote kile. Unaona? Ikaonekana bado Simba inaendelea kumpalia. Sasa leo unakuja kumchukua Jonathan Sowah kwa kumuona kwamba anafanya vizuri wapi? Singida.
Bila kujua kwamba huyu anakuja kucheza, anachezea timu ya Singida. Je, akija Simba atakupa kila alichokitoa atachokionyesha Singida? Huu ndio wasiwasi wangu. Nilipokuja kumuona siku ya Simba Day, nimegundua kwamba Jonathan Sowah ni mzito. Unaona? Sijui kama wao labda wameliona hilo, kwa sababu kila mtu ana jicho lake. Mimi nimeona kama Jonathan Sowah ni mzito. Hata kama ni mfungaji mzuri anapopata nafasi, ila ni mzito. Yaani umemtoa Ateba, umemleta Ateba part 2. Unaona? Yaani sioni kama yani atatuvusha kwenye nchi ya ahadi. Mimi sioni, kwa sababu alichonionyesha tu ameanza kunipa wasiwasi. Ameanza kunipa wasiwasi. Unaona? Kwa hiyo kwa usajili kama usajili kwa wachezaji wengine wote waliosajiliwa, kwa kuwa hawakupewa na bado hawajapewa nafasi zile, unaona, na ndo kwanza michuano inaanza. Mimi kwa upande wangu najipa matumaini. Najipa matumaini kwa sababu tumeangalia michezo miwili ambayo imekuwa ni live kabisa, tukaishuhudia kwa macho yangu kama Simba Day, na juzi tumeangalia tumecheza na mtani wetu, wameperform vizuri wachezaji wetu fresh. Yaani isingekuwa makando kando ya waamuzi, kwa sababu mpira wetu wa Tanzania bado waamuzi wataendelea kunyoshewa vidole mpaka dunia inaisha. Unaona? Wataendelea kunyoshewa vidole mwanzo mwisho. Sasa hili jambo hili la waamuzi, kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tayari tumeshajenga kisaikolojia kwamba bana waamuzi wetu ni zero. Tunaenda kupambana, tukishinda sawa, tujashinda fresh, lakini waamuzi,
Arajiga aliwachinja kwani?
Arajiga kama mwamuzi wakati ana uwezo wa kutoa maamuzi yoyote tofauti na maamuzi ya kibendera pembeni. Sawa. Ikiwa unaona kabisa tukio Pacome anaingilia mchezo ambao tayari alishaonekana ameotea, tena mbele ya mwamuzi pale, huwezi kumsubiri kibendera. Wewe toa maamuzi yako kama mwamuzi wakati. Kwa hiyo watu wengi wanamnyoshea mkono kidogo mwamuzi wa pembeni mkono kwamba bana eti sijui yeye ndio ilibidi anyoshe kibendera kuonesha ni offside, lakini sawa, offside ipo. Huyu wa katikati, wakati Pacome anaingilia mchezo hakuona hilo tukio, sikaliona. Kwa hiyo waamuzi wote kwa upande wangu nimeona ni waamuzi ambao hawana mapenzi na mpira wa Tanzania.
Mangungu mara mwisho anaondoka pale alisema tulikubaliana waamuzi watoke nje. Hii imekuwaje sasa?
Na ni kama amezungumza engo hiyo ni sahihi, kwa sababu kama watu mshakubaliana kwamba bana inapokutana dabi waitwe waamuzi kutoka nje, alafu umeenda kinyume na makubaliano yenu, ni wazi kabisa kwamba ni matokeo mnakuwa mmeshaandaa kwamba bana sisi hapa tunaenda, lakini huyu lazima akapoteze. Unaona? Lakini kama umeshakubaliana kwamba bana tunaleta mwamuzi kutoka nje, ile dabi iliyopita wamechezesha wachezaji waamuzi wengine, si ndio? Hakuna shabiki yeyote ambaye ameongea. Hakuna. Lakini leo anakuja kuchezesha mwamuzi kutoka ndani, watu washaanza kumnyoshia kidole. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari mpira wetu umeshaingia kwenye mahaba, na sio leo tu, tangu kitambo. Mpira wetu yani mwamuzi atakayeingia na damu.